Sehemu ya 9 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Vumbi la Msituni. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Kaiche Matola ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0652202560. Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari za simu 0743217523 na katika mitandao mbalimbali ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo. Upande wa YouTube tafadhali usisahau kusubscribe. Hii ni sauti ya PascoTuliano. Kanula hakusubiri Patrick aongee kitu, akaanza kwenda chini korongoni alipo mzee Mapunda, huku Patrick akishika moyo wake ukiwa unadunda tu kwa hofu kubwa mpaka akawa na hema kwa taabu. Chini ya huo mti uliopinda ndio kuna mlango wa kuingia pango lenye maua ya damu. Huko haingii mtu mzinifu, mnywa pombe wala mvuta kilevi chochote. Kuna mzimu mkali wa nyoka unaomiliki uzao wake humo. Wao huacha watu safi ndio wafike hapo na kuchuma maua damu. Tena huwa moja tu, hupasi kuzidisha. Akaongea mzee Mapunda, wote wakimsikiliza, na safari hii hakubagua maongezi. Chuchumaeni chini, kisha tutasogea mbele. Tukiwa tumechuchumaa hadi kupita ule mti, tutakuwa tayari mlangoni. Akaelekeza tena mzee Mapunda. Wote wakafanya kama anavyofanya, wakachuchumaa na safari ya kusogea huko wakiwa wamechuchumaa ikaanza. Wakati wanaenda taratibu, akili ya Kanula ilianza kurudi katika hali ya kawaida, na mara akaanza kuona katika hali ya kawaida ya ubinadamu wake. Mungu wangu, ni nini hiki tena? Akajiuliza, na akaacha kujongea ghafla hadi Patrick aliye nyuma akamsogelea na kumsukuma. Kitendo cha kuguswa kutokea nyuma yake tena kwenye giza zito na totoro kama lile kulimshtua, akakurupuka na kumvamia aliye mbele yake. Mvamio ule ukawafanya yeye na mzee Mapunda waporomoke ndani ya pango kwa kishindo. Ha, umefanya nini wewe? Akahoji kwa sauti mzee Mapunda. Sauti yake ilionyesha kuchukizwa na hata uoga ndani yake. Kati yao hakuna hata aliyejua anaweza kuona lolote, palikuwa na giza zito mno. Mzee Mapunda, mzee Mapunda, imekuwaje tena? Sauti kutoka nje ya pango iliita. Alikuwa ni Patrick anaita. Kanula ndiye wa kwanza, akili ilikuwa imemridhia hivyo alipigwa bumbuazi na mara ya macho yake akaona mianga mikali miwili inawaka kama tochi ndogo inajongea taratibu pale walipo. We, joka linakuja, joka kubwa linakuja. Mimi nimevunjika miguu yote miwili, siwezi kusogea. Kama uko sawa we kimbia. Sauti ya haraka kutoka kwa mzee Mapunda ikitoa maelekezo ilisikika, na mara kikasikika kishindo kikubwa upande wake, kishindo cha kitu kikiwa kimevamiwa. Vumbi lilitibuka, ingawa halikuonekana machoni kwa sababu ya giza, lakini harufu yake ilikuwa ni jibu tosha. Mwenyezi Mungu, bila wewe mimi si chochote, na kama mwisho wangu ilipangwa iwe hapa, nisipojua hata nimefikaje, naomba na usiufanye mwisho huo, e Muumba wangu. Allah, nakuomba usilifanye tumbo la joka likawe kaburi langu. Nahitaji kuzikwa vizuri kama walivyozikwa maswahiba na mitume zako. Aliongea kwa sauti ndogo Kanula, kisha akajikuta anapata nguvu na kuanza kutambaa kuelekea aliposikia sauti ya mtu ambaye alikuwa anaijua ni ya Patrick. Nakufa! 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 Kimbieni! Wanakuja! Wanakuja! Sauti ya mzee Mapunda ililalama kwa tabu, akiwa anamezwa na joka moja ambalo lilikuwa limemuona Kanula anaondoka, hivyo lilitaka limeze upesi ili limuwahi Kanula naye liweze kummeza. Alifanikiwa kutoka mlango wa pango, akatoka pale alipopaona mara ya kwanza, akili ikiwa imemrudia. Hakukuta mtu. Haraka akajivuta kupita mti, akakanyaga mgema na mbio zikaanza kupanda kwenda juu ya korongo. Nyuma yake akasikia miburuzo imeanza kufuata kwa nyuma, ilimaanisha joka limetoka pangoni. Mbio zilizomfikisha juu ya korongo, mbele yake akaona mtu anagaragara kwa maumivu. Kanula, niokoe, niokoe Kanula! Alikuwa ni Patrick anagaragara chini kwa maumivu makali mno. Wakati anatoka alikimbia, alijikwaa kwenye kisiki, Akadondoka na kudondokea mti mdogo mwembamba ukamchoma tumboni na kuzama. Kwa kuwa alikuwa kwenye kasi, akajichomoa na kudondokea kwa pembeni, damu zikawa zinamwagika zikitokea tumboni. Umepatwa na nini Patrick? Tuko wapi hapa? Tumefikaje? Maswali ya dabodabo yalitoka kwa Kanula akimuuliza, lakini hakupata jibu. Nyuma yake joka likawa limewafikia. Lilikuwa joka kubwa mno ambalo si Kanula wala Patrick aliwahi kuliona mubashara katika maisha yake. Anafanana na anakonda, lakini Afrika majoka ya anakonda hayapo. Joka lile lilikuwa mita chache kutoka walipo linawatizama. Katika mbalamwezi ya hapo waliweza kuliona vizuri linavyotoa ulimi wa tamaa na njaa kali juu yao. E Allah, umetumba sisi wanadamu na viumbe vyako vingine viwe vikubwa na viwe vidogo, vyote hivi ni viumbe vyako. Kwa uwezo wako, kwa mara nyingine tena na kuomba usitufanye waja wako kaburi letu tukawa tumbo la hili joka. Tunakuomba tupe nafasi nyingine ya kuishi na kuendelea kukuabudu wewe, mtawala wa kila kitu, uliye bora kuliko chochote, uliyesimamisha mbingu saba bila kutumia nguzo yoyote, ukatenganisha maji na ardhi. Aliongea Kanula, mkono mmoja akiwa anamuinua Patrick na mwingine amenyoshea kidole cha shahada lile joka. Lile joka liliendelea kuwasogelea kila sekunde moja, likawa linasogea mita moja, na kila mburuzo linavyojiburuza chini katika ardhi kavu ya pale ikawa inatoa vumbi, bichwa lake likiwa limeinuliwa juu kupita kimo cha wanadamu wale marafiki, mtu na bosi wake. Kanula, naomba nisamehe sana kwa kukusababishia kifo hiki kibaya cha kuliwa na joka kubwa hili. Hapa hatutoki salama. Bora ungekimbia na kuniacha kaka. Najutia kwa nini nimekuleta huku kwa maslahi yangu. Akaongea kwa tabu Patrick, damu ikiwa inamtoka. Hatutakufa Patrick. Hili joka kama ni jingine basi litatutafuna, lakini kama ndo lile lilomla mzee Mapunda kule pangoni, basi Mwenyezi Mungu atamfanya alizike na alichokula, sisi atatuacha. Akanong'ona Kanula akijiamini mpaka Patrick aliye kwenye maumivu makali alikuwa anastaajabu. Sasa joka likiwa mita 2 kutoka walipo, ulimi wake likautoa kutaka kuwalamba. Lingeweza fumbua domo lake na mara moja likameza viumbe hao wawili ambao kwake vilikuwa ni viumbe vidogo sana. Macho yake yaliyowaka kama balbu ndogo inayowaka na kuzima yaliendelea kuwaka na kuzima mbele yao kwa dakika 2, huku ndimi zake kubwa na ndefu nazo zikianikiza. Kanula alikuwa amemkamata barabara Patrick, huku anasoma sura ya Surati Yusuf kwa sauti ambayo lile joka nalo kwa kupitia ulimi wake lilisikia. Kanula alikuwa akimwomba Mungu awasaidie kama alivyomsaidia Nabii Yusuf kumtoa gerezani. Joka ni kama lilikuwa linaelewa sura iliyosomwa pale na Kanula, au pengine linaelewa ile ni sura gani inasomwa kupitia mdomo wa Kanula. Lilirudi nyuma, kisha likashusha bichwa lake chini, likatulia tuli kwa dakika moja, likiendelea kusikiliza utamu wa msoma surati hii, na mara likageuka na kwa kasi likaondoka kuelekea korongoni lilipo pango lake, likiacha vumbi kubwa na zito. Ameondoka Kanula, akaongea Patrick. Ndiyo, ameondoka. Tafadhali shika kwa nguvu na kwa kiganja chako panapotoka damu, la sivyo itaisha. Twende tuondoke, akasema Kanula na kuanza kumkokota, wakianza kuifuata njia ambayo wakati wanakuja huku Kanula alikuja akiwa hajielewi kabisa. Kwa tabu sana walitumia dakika 49 kufika kwenye kibanda cha mwenyeji wao ambaye ni Mzee Mapunda, ambaye Kanula alishuhudia akitoa kelele ya maumivu akimezwa na joka, kukiwa na vumbi kubwa la kuziba pumzi katika kashikashi ile. Muda mwingi huo ulitumiwa kwa sababu ya uzito wa mwili wa Patrick na hali yake ya jeraha la tumboni. Hivyo Kanula alikuwa anamkokota kwa kumburuza miguu. Kanula alimpatia huduma ya kwanza, akamfunga kwa shati eneo la jeraha kuzungukia mgongoni. Huduma hizi alimpatia wakiwa ndani ya gari. Eneo hili sio rafiki, twende tuondoke kaka. Jikaze tufike na mtumbo mjini, tutatafuta hospitali wakupatie ushonaji wa jeraha, akaongea Kanula, kisha akashuka kwenye gari kutoka siti za nyuma alizokuwa. Wakati anafunga mlango ili afungue wa mbele, Alisikia mburuzo wa kitu unaokuja kwa kasi, akageuka nyuma haraka. Macho alikutana na joka lile ambalo yeye aliliona awali wakati wanafika hapo. Mshtuko mkubwa ulimtoka, maana lilikuwa mita chache sana kutoka alipo. Likaanza kuinua kichwa chake kwenda juu. Kwa uzoefu mdogo wa kuangalia kwake dokumentari zinazoonyesha maisha ya nyoka katika mapori, Kanula alielewa linataka kumrukia. Hautoweza kunifanya chochote wewe kiumbe, na kuamuru shusha kichwa chako chini na urudi nyuma, akafoka Kanula, huku kimoyoni anamwomba Mungu amsaidie kumwondoa katika hatari ile. Joka hilo ambalo halikuwa hata na robo ya ukubwa wa lile la pangoni halikushusha kichwa chini, likawa linasogea taratibu likilenga windo lake ambaye ni Kanula. Lakini Kanula naye alikuwa anajisogeza kwa kuibia kilipo kitasa cha mlango wa mbele, dua za kila aina akizisoma kifuani mwake. Ashukuriwe Mungu aliyempa nafasi ya kuisoma dini kipindi ambacho hakuwa na kazi. Alikuwa mtu wa madrasa, na hii ilimsaidia kujua sura nyingi za kusoma, kujiokoa na majanga. Mita 3 joka kutoka lilipo na yeye alipo, alikifikia kitasa kikawa kipo kiganjani mwake. Akiwa na kiminya taratibu, mlango ukafunguka. Aliruka kimgongo mgongo vile vile alivyokalia siti. Lile joka nalo likanyosha kichwa chake kwa haraka ili limkamate, lakini domo lake lilijipiga kwa nguvu kwenye kingo ya mlango uliofungwa wakati huo, ikasababisha mshindo na mtikisiko mkubwa wa gari. Mlango ulibonyea, lile joka likawa limechanika upande mmoja wa mdomo, likawa linagaragara chini huku linapiga kelele kali za maumivu, kelele ambazo zilikuwa zinaumiza masikio kwa ukali wake, na zilienda mbali kutoka eneo lile, huku vumbi kubwa likitimka kutokana na mgaragazo ule wa mwili wa joka lile. Kanula akamtizama kidogo kwa sekunde kadhaa lilivyokuwa linarukaruka pale, kisha akaubamiza mlango ambao hakuwa unaweza kufunga vizuri wakati huu kutokana na joka lile kupigiza mdomo wake. Asante Mungu, akaongea Kanula na kuwasha gari, mikono ikitetemeka kwa uoga. Alipogeuza gari na kukanyaga mafuta kufuata uelekeo wa kuondoka eneo hilo la marehemu Mzee Mapunda kupitia side mirror, aliona kuna joka jingine kubwa zaidi ya lile aliloliacha chini linagaragara likiwa linatokea kwa nyuma ya kibanda, likiwa kasi huku nalo likiacha vumbi kila linavyojongea. Yeye akazidi kukanyaga mafuta bila kujali makorongo na mabonde. Muhimu kujiokoa yeye na Patrick tu ndicho alichokuwa anafikiri. Na katika maisha yake ya uendeshaji gari hakuwa amewahi kukimbiza gari katika mwendo ule, wala hakujali. Ndio kwanza alikuwa anachochea moto. Mpaka pale alipoikuta barabara ya lami ya Mkuju River Mine, akaliingiza gari kwa kasi ile ile, akakunja kona na ilibakia kidogo gari ipinduke ilivyokuwa inayumbayumba, kisha ikakaa sawa. Ndipo akapata akili ya kupunguza mwendo kidogo. Oh, alhamdulillah. Akajikuta anamshukuru Mwenyezi Mungu. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 9 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Vumbi la Msituni. Tukutane katika sehemu ya 10 ambayo ndiyo itakuwa sehemu ya mwisho ya riwaya hii, ili tuweze kufahamu nini hatima ya kijana Kanula pamoja na Patrick. Hii ni sauti ya PascoTuliano.